Kuhusu zabibu, tumekubaliana importation yoyote ya bulk wine ifanyike baada ya kujiridhisha kwamba uzalishaji wa wine wa ndani wote unaweza kufanyaje kuwa off take, kuwa taken. Na kitu tunachokiagiza ni ku bridge gap ya kipindi ambacho hatuna nini, hatuna mchuzi wa nini wa zabibu. Sijui tumeelewana jamani. Kingine tumekubaliana hapa wote kwamba tuna develop mfumo wa contract farming kwenye zabibu, sawa, ambazo kutakuwa kuna secondary, kuna primary off takers na secondary off takers. Lakini tumekubaliana kufanya demarcation ya hawa wanao offtake zabibu kutoka kwa wakulima. Kuna wale ambao watakuwa wanazalisha mchuzi kwa ajili ya distilling ili tuwajue. Sijui tumeelewana jamani? Na kwa kuwa mchuzi wa distilling ni tofauti na mchuzi wa nini? Wa wine. Kwa hiyo tuwatambue ni nani yeye ana specialize kufanya hivyo. Sawa? Against yule anayefanya specialization ya kuchukua mchuzi kwa ajili ya wine. Kwa sababu ili uweze kuwa na sifa ya mchuzi wa wine lazima zabibu yako ifikie kiwango fulani cha ubora. Na ndio maana tuna develop mfumo wa contract farming. Tumekubaliana wale wote walioingizwa kwenye mradi ulioko Chamwino na kuabuse mradi wa Chamwino wa zabibu, wote watachukuliwa hatua za kisheria na kupelekwa mbele ya vyombo vya sheria. Sijui tumeelewana jamani? Jingine ambalo tumekubaliana, ndani ya wiki 2 tunafanya mapping ya mashamba yote ya zabibu katika wilaya 3, na kila shamba litambue nani analisimamia na kulitengenezea code number ili tuweze kwenda kwenye mfumo tunaotaka kudevelop. Jingine tumekubaliana tuna develop mfumo wa kugharamia sekta ambao utahusisha private sector na serikali ili huduma za ugani zipatikane, huduma za research and development zipatikane. Sijui tumeelewana jamani? Haya ndiyo mambo ya msingi tumekubaliana. Na tunakubaliana kwamba guideline na framework ya hili jambo, kwa kuwa kwenye hii safari kuna big brother, sisi Wizara ya Kilimo tutalisimamia, TBL na off-takers wengine watu lead kwenye hii process. Sawa jamani? Na kwa nini nataka private sector watu lead? Kwa sababu wao ndio soko, wao ndio wanajua viwango wanavyotaka. Sijui tumeelewana? Ili sisi tuwazalishie kile ambacho wanakitaka. Tunakubaliana kwamba kuwe kuna contractual agreement kati ya hawa off-taker wadogo na off-taker wa juu. Kuwe na hiyo contractual agreement ambayo itatengeneza standards, quality na kila kitu in terms of volume, ili kuwa na assured business huko mbele tunako kwenda.